Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana tena, tumekutana kupeana taarifa zote ambazo twende huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tupo hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Ameweza kuachia ngoma remix ya wimbo Utamu ya Kwao Mabantu. Tunakumbuka siku za nyuma aliweza kuingia live akawa anaongea, akawa anamwelekeza mpenzi wake jinsi ya kupika chakula, lakini akawa anasikiza ngoma hii na mwanamke akaonekana kuivutia hii ngoma akaipenda sana. Kitu chochote ambacho Harmonize kitu chochote ambacho mwanamke wake anakitaka anakifanya. Tunakumbuka aliweza kusikiliza pia ngoma ya Mdogi, mwanamke wake akaipenda. Harmonize akabidi afanye remix. Pia hii ngoma ya Mabantu mwanamke wake aliweza kuipenda. Harmonize ameenda kufanya remix pia. Unaona kabisa ni anafanya kitu ambacho mwanamke wake anakipenda, anabidi akifanikishe ili mwanamke wake pia aweze kufurahia. Sasa kwenye ngoma hii kuna kipande kidogo anasema kwamba anaimba kwamba yupo na Biliana alafu unamuuliza habari za Kajala, unapunguza utamu. Kwa maana yake sasa hivi wale wanaoleta stories za Kajala wakati yeye yupo na Biliana, maana yake unapunguza utamu. Ni maneno ya kwake Harmonize. Hebu tumsikilize kwanza kidogo hapo hicho kionjo, halafu je tuone watu wanasema nini, wadau, wataalamu wa mambo wanadai nini kuhusiana na hiki kitu ambacho kaweza kukiimba Harmonize kwenye ngoma hiyo ya kwao Mabantu akiwa amefanyia remix Harmonize.
Punguza utamu. Oya wanangu wa Dar es Salaam, Unapunguza utamu. Na sio lazima uongee, niko na Briano na niuliza Kajala. Kama vipi ticha fikishe salam.
Kama unataka kumsikia hapo, anakwambia mimi niko na zangu, niko busy na Biliana alafu unaniuliza habari za Kajala, unapunguza utamu. Kwa Harmonize inaonekana kabisa Kajala pia bado yuko kichwani, licha ya kuwa umeshapata mwanamke mwingine, inaonyesha kabisa bado unamfikiria Kajala. Kajala bado yupo kichwani, unakuwa unatamani tena hata mrudiane, kwa sababu kwa unamtajataja hivi inaonyesha kabisa kwamba bado kuna kitu ambacho unakimiss kwake. Unajua wanawake waga wafanani by the way, kila mtu ana uzuri wake, kila mtu ana tofauti wake. Kajala kwa nafasi yake alikuwa na kitu chake special, ndio maana kipindi kile ulipokuwa naye aliweza kusema kwamba kuanzia leo sitaki nikuone unasuka, na kweli mpaka sasa hatujawahi kuona unasuka tena. Kwamba ukawa na mtu wa kunyoa, labda unaweka bleach, unafanya nini, lakini kusuka uliacha. Ni mwanamke ambaye alikubadilisha kutoka kwenye situation uliokuwa nao mwanzoni, muonekano tofauti tofauti uliokuwa nao mwanzoni wa kusuka manywele maniaje, akasema mimi sitaki nikuone unasuka, na kweli ukaacha. Pia huenda alikuwa ni mtu alikuwa anakutreat vizuri. Unakumbuka kipindi fulani alikuwa anasema kwamba anaamka asubuhi sana na kuandalia supu ya samaki unakula, ukasema kwamba Kajala utaniua mimi mtoto wa watu, na nenepa tu jamani, kila kukicha unanifanyia vitu vipya, surprise inakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kwa hali hiyo kabisa inaonekana ni kwamba bado anamkumbuka, kuna vitu anavimiss kwa Kajala japo yupo na mzungu. Unajua mzungu bana, kuna vitu vingi sana unatamani uvipate lakini uvipate kwa sababu yule kwanza ni mgeni, hajui unataka nini. Huyu hapa ni Kajala, kwa ni Mtanzania mwenzako, anajua kama wanaume wa Kitanzania wanataka hiki na hiki na hiki, lakini huyu hapa mzungu inakuwa ni kazi sana kuja kukuzoea na ajue kwamba Harmonize huwa anapenda hiki, Harmonize hapendi hiki. Unajua ni kazi eh. Kwa hiyo mambo ni kama hayo, mambo ni kama vile. Kwa hiyo Harmonize akamwambia kwamba nipo busy na mpenzi wangu mpya, msiniulize habari za Kajala. Kajala ishapita hiyo historia ishapita, tupo na maisha mengine kabisa, kila mtu na maisha yake. Huyu akaja kusema kwamba hapana, ndugu yako hana content ya sasa hivi. Huyu jamaa hana content kabisa. Yaani anaimba tu ili mradi. Sasa kulikuwa na lazima gani kuimba huu wimbo? Kulikuwa na lazima gani kuimba hii ngoma tena? Na yeye anazingua sana ise mwamba, anazingua sio poa. Wanasema kwamba naona kama vile mambo kama vile hayaeleweki, au nyewe mnasemaje? Haya mambo kama vile hayaeleweki hivi, hata mimi sielewi. Huyu anasema kwamba akacheka tu hapo, sema anampenda sana lakini mwamba anampenda sana. Wanasema kwamba Harmonize bado haja move on jamani, anateseka. Harmonize bado haja move on, anateseka, ndio maana anamuimba. Anasema kwamba tena remix jamani. Huyu jamaa ameshatuchosha na nyimbo zake za kipuzi. Wanasema kwamba hajamuimba vibaya lakini akamuimba kwamba yuko busy na Biliana, alafu analetea habari za Kajala, unakuwa unapunguza utamu. Unasema kwamba bado anampenda Kajala, mbwa huyu anateseka sana na bado utanyoka. Ulijifanya mwenyewe unajua mambo, ukataka kumchanganya mama na mtoto, ukihisi unamkomoa yeye, kumbe unajikomoa mwenyewe. Huyo ndo Kajala, mwanamke huwa avimbiwi wewe. Wanasema kwamba Harmonize anataka aongelewe sana sie kupitia Kajala, anataka aongelewe. Nimeshagundua mshikaji anatafuta kila namna ya kuweza kuongelewa ili aweze kuongelewa, lakini Kajala ndo hivi siku hizi hatoi kiki tena jamani. Wanasema da ise, haya mambo ni aibu eh. Mwanaume umeshindwa kumove on kabisa. Wanasema kwamba acheni Makonde na Biliana wake hataki swali za Kajala, yaani Kajala apite kushoto kabisa. Sasa hivi yeye na Biliana tu, hataki habari zingine, yaani muache muache tena. Wasa kwamba njoo upate mme au mke, usibaki mpweke, njoo upate wako, mjenge familia, maisha ndo haya. Je, upo single? Je, unatafuta mme, unatafuta mke, unatafuta mpenzi au mchumba? Usiteseke, ungana nasi kwenye ukurasa wetu wa Instagram kupata maisha, kupata mwenza, usibaki mpweke. Mikoa yote tunapatikana, wachumba wapo. Wasikwamba Harmonize bado unateseka sana, Biliana hawezi kumfikia Kajala, ndio maana unamuimba kila siku. Huenda hata Biliana sio ameshaambiwa na Harmonize kwamba kulikuwa na mwanamke anaitwa Kajala, nilikuwa na mahusiano naye, ndio mwanamke wangu wa mwisho, tukaachana, ndio nimekupata wewe. Ndio maana huenda si mpaka DMs ya mwanadada Biliana ameshatumiwa picha tofauti tofauti, ameshatumiwa za Kajala na Harmonize, vitu kama vile, kipindi mapenzi ni ya moto sana. Huenda ameshatumiwa mpaka na ile zimataa, huwezi jua, huenda ashatumiwa na watu. Unajua binadamu tulivyo na akili za kijinga kijinga. Washamtumia Biliana kwamba yeye alikuwa anasema zimataa, alikuwa anataka kutembea na binti yake na mpenzi wake, ambayo yani alikuwa anataka kuwachanganya mama na mtoto. Watu Tanzania tunapenda ugomvi sana. Unasema kwamba I say huyu mwamba bado kumove itachukua muda mrefu sana. Unasema kwamba mbona original utamu iko tamu zaidi kuliko hii remix jamani. Mbona original iko utamu zaidi kuliko hii ambayo ni remix. Wanasema kwamba iko na Biliana usimuulize tena Kajala jameni, amesema kabisa kwa kinywa chake hataki kusikia swala la Kajala wakati yuko na Biliana ni enjoy maisha. Msimulize inapunguza utamu. Wanasema kwamba Harmonize anataka aongelewe tu jamani, wanasema bado anampenda Kajala, mbwa huyu. Wanasema kwamba mzee wa remix siku zote ni remix tu mpaka mwisho wa kiama, ni mzee wa remix. Yeye ni kurudia tu nyimbo za watu. Akishapenda, yani wimbo aliopenda mke wake. Hata mke wake akisikiza nyimbo za Diamond leo akaipenda hata Mbagala, Harmonize anaenda kufanya remix kwa sababu mwanamke atakuwa ameipenda. Anasema nimependa Mbagala, yani ni sinaipenda jamani, naipenda sana. Anaimba vizuri na inabidi saa aimbe, amwimbie kuonyesha yule aliyeimba sio mkali kuzidi yeye. Kwa hiyo Harmonize yuko tayari kufanya chochote kwa sababu ya mpenzi wake, anampenda sana. Hayo ndo mapenzi, hayo ndo mahaba mahabani. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo tunapata nazo kila wakati. Gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo, itatokea alama kengele, iguse mara moja, unakuwa umeturn notification kuhakikisha sababu unapata taarifa zote kwa wakati. Sisi tunapokupostia unakuwa ni mtu wa kwanza. Usisahau kulike na comment. Twende pamoja mwanafamilia wa Together Online, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.